28 ili uone vile Bible inasema. Inauliza, je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvujika, na kuvujika, ni chombo kisichopendeza. Konia ni mzazi. Konia ni mtu ambaye kwa anga yake alizaliwa na baraka, lakini kwa sababu ya matendo iliyofanywa na wazazi, kwa sababu ya zile ibada zilifanywa zikafunga anga, kwa sababu ya matendo, aidha kuna mtu alizungumza na kiburi, aidha kuna mtu alikwasa madhabahu, aidha kuna mtu alienda kinyume na mtumishi wa Mungu, aidha kuna mtu alitukana man of God ama anointed person, na hiyo laana ikaingia kwa anga. Sasa Bible inasema Konia ni chombo kimedharauliwa. Nataka usikize vizuri. Konia ni chombo kimedharauliwa kwa sababu kuna historia imeandikwa. Kuna historia imeandikwa na mtu. Inasemaje? Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvujika, ni chombo kisichopendeza. Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? Yaani Konia anga yake ilishikwa na akafungwa, si kitu kingine. Konia, waliotangulia mbele ya maisha ya Konia wanaweza kuwa ni wazazi. Vitendo vyao vililaani anga ya Konia. Oh, thank you Jesus. Natangaza katika jina la Yesu, yeyote alifunga anga ya Konia, yeyote aliguza madhabahu, yeyote alijiintroduce kwa evil altar na aka-hijack anga ya Konia, ibada ya leo naingia kwa anga, ninapiga kila madhabahu ilipewa jina lako. Mahali popote ulikamatiwa, Konia utaachiliwa. Maana Bible inasema Konia ni chombo kimedharauliwa, Konia amefungwa. Mstari wa 28 inasema Mungu akaongelesha nchi, inasema nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari
Reverend John Mwendwa wa kanisa la ATG Deliverance Chapel Kayole Junction anawaletea kipindi cha Sauti ya Tumaini kila siku ya Jumanne saa 1:30 hadi saa 2:15 usiku. Jiunge nasi kanisani ATG Chapel Kayole Junction, njia ya kuingia Kayole.
tu, anasema you can't make it Konia, kwa sababu ile laana imewekwa kwa anga ya Konia ni zito. Kuna watu walilaani Konia, kuna watu walisema Konia hawezi akapata kazi, Konia hawezi akasimama kwa anga, Konia hawezi akajenga nyumba. Konia ni mtu aliyedharauliwa. Ile battle ama vita iko kwa anga ya Konia, iko kwa mchanga, na kwa sababu mchanga unapigana na Konia, kila kitu chochote Konia alitaka kufanya kilimkataa, kwa sababu vita ilikuwa nzito. Nimetumwa na Mungu kwa anga yako nitangaze kila battle ile unajua ama ile usiyoijua na iliwekwa kwa anga yako usiwahi fanikiwa. Natangaza nimeirarua, nasema nimeiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Kuna uwezekano unanipata kwa Restoration TV ama unanipata kwa Facebook, si niko hapa kwa niaba yako. Niseme kama historia iliandikwa ya kwamba Konia ana watoto na hatapata watoto, hapo ndipo utaona Mkristo ana fight juu chini, unapambana kweli, kazi unaipata, lakini haya maroho inasema hata kama kazi umepata, we will make sure hautakula matunda ya kazi yako. Thank you Holy Spirit of God. Yes, unakuta you're willing to succeed. Konia umepata ndoa, lakini utawahi enjoy hiyo ndoa kwa sababu hapa kuna laana, kuna vitu zimefanywa, mchanga umeambiwa ya kwamba hata hiyo ni mstari wa 29. Nchi, andika habari ya mtu huyu kwamba Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba ana watoto. Ndio hiyo sasa, kwamba ana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote duniani. Katika historia yako unakuta kuna kitu.
Kiliandikwa, kuna roho inazungumza, inasema ya kwamba nyota hata kama uko nayo kubwa, Konia hakuna mahali utaenda. Nataka unisikize vizuri, mchanga utakufight, kutakuwa na vita wewe na mchanga. Kumbuka ya kwamba mwanadamu alitoka kwa mchanga. Bible inasema tuliumbwa na mfano wa Mungu, tulitoka kwa ardhi. Mungu akamuumba mwanadamu na kutoka kwa mavumbi, na akampa nafasi ya kutawala, na akampulizia pumzi, na akampa mamlaka. Lakini hapa Yeremia akitaja habari ya Konia anasema ardhi ilipoambiwa izungumze habari ya mwanadamu ililaani, ilisema Konia ni chombo kimedharauliwa, ni mtu hana nafasi duniani. Hapa ndipo utaona unapambana kufaulu, lakini inakuwa ngumu. Inasemaje kuhusu Kaini? Kaini alipomwaga damu ya ndugu yake, amemwaga damu ya ndugu yake. Bible inasema wakati damu ya Habeli iligusa mchanga, Bible inasema na mchanga ukakasirika, mchanga ukainuka kupambana na Kaini, na Bible inasema laana ikaingia kwa anga ya Kaini, na Mungu akamwambia Kaini ya kwamba Kaini, kwa sababu umeimwaga damu ya ndugu yako umedharauliwa. Sasa nikifika hapa sasa ndipo nafuata anga yako, na hapa ndipo tunakutafuta, na tuangalie katika ile familia umetoka, nani alifanya nini? Aidha kuna mtu alimwaga damu, kuna mtu aliapa kwa uongo, kuna mtu alimwaga damu kama Kaini, na laana ikaingia. Kaini anaambiwa ya kwamba utakapopanda ardhi haitakuzalia, itakukataa. Kupanda hiyo ni kazi ya mikono ya mtu. Ina maana kwamba mikono yako imelaaniwa, mikono yako imeshikwa. Bidii ni kubwa. Thank you Holy Spirit of God. Una bidii, lakini there is a power, evil force controlling your star. You manage to marry. Ni kweli umeoa, lakini hata kuna laana inasema ya kwamba hauna watoto. Hata kama utazaa, laana iko juu yako. Unaambiwa hautakuwa na watoto, na kama utazaa watoto hawatakusaidia, kwa sababu anga yako iko na vita. Mchanga ulipochukua damu ya Abeli, kukaingia kisirani kwa anga ya Kaini. Bible inasema na Mungu akaambia Kaini ya kwamba utakuwa mtoro duniani, hautakuwa na mahali pa kutulia. Yani kuwa mtoro kizungu, yani inamaanisha you shall be a vagabond. Yani mtu hana makao, na utakapopanda ardhi itakukataa. Bible inasema na ardhi itamzalia miiba. Miiba ni kuzungukwa na vita, kuonewa kila kona, kupigwa na watu kona zote, kwa sababu historia iliwekwa ya kupigana na maisha yako. Nimekuja kama mjumbe wa habari njema kwa Restoration TV. Ukiwa hapo kwa nyumba unayenipata kwa Restoration TV na yule unanipata kwa Facebook, unaweza ukashare. Naomba ushare pale kwa Facebook tafadhali, ili tuwe wengi wale wanafuata. Naomba ushare, to share at least, tuongezeke, tuongezeke. Niko kwa Restoration TV. Tuendelee. Sasa unakuta in the realm of the spirit, anga yako ni zito, wame hijack your power, wameshika. Ni kweli umesoma, lakini ile spirit yako ya kufanikiwa imefungwa, imekaliwa. There is a evil power imekalia anga yako. Hapo ndio Kaini anaambiwa ya kwamba ardhi itakukataa, utakapoipanda itakuzalia miiba. Nimekuja kuvunja hiyo laana. Miiba ni kushika vitu za wizi, unauziwa vitu za wizi, unazungukwa na watu wa kukuumiza. Yaani unakuta miiba ni kuwa kila mahali popote unaenda unaumizwa na watu. Nasema kila mahali popote unaenda unaumizwa na watu, hakuna mtu anakupatia haki, Hakuna mtu anakubali kusimama na wewe. Unafuatwa nyumbani, unafuatwa mahali umeolewa, kazini hakuna mtu wa kukukubali. Ulizaa watoto wamekugeuka, kazini watu wanakupiga, mahali umezaliwa watu hawakutaki, mahali umeolewa watu wanakudharau, kila kitu chochote kinakuzunguka. Hii ndio hiyo laana ya kupanda na kuvuna miiba. Yaani ardhi ya Kaini imezungukwa na miiba. Thank you Holy Spirit. Na hapa ndipo Bible inasema ya kwamba Bwana akamwambia, damu imemeza damu, ardhi imemeza damu ya ndugu yako. Laana inaweza ingizwa na mtu mmoja. Mtu mmoja kwa familia anaweza zaliwa kwa hiyo familia na asafiri nchi fulani, aende atende dhambi, afungue mlango. Na hapa ndipo utakuta anga yako imefungwa. Ibada ya jioni ya leo nataka nikufungulie anga na nipambane na mapepo yale ilishika anga yako. Wewe ni mtu mkubwa, lakini nyuma yako kuna vitu zinakufuata. Una nyota kubwa, you can make it. Ulizaliwa na nyota ya kuwa waymaker. You are a big preacher, you are a leader. Wewe ni kiongozi wa kesho. Nasema nyota yako, umezaliwa ukiwa waymaker, lakini kwa hii familia kuna roho ilishika power yako. Umezuiwa na mtu wako wa ndani amefungwa, umelaaniwa. Historia Bible inasema andikeni habari ya mtu huyu kwamba hana watoto. Hiyo ni laana ya kwanza. Hiyo ni kumaanisha hata ukiwapata watakugeuka wasikusaidie. Na maandiko inasema hata kama kutazaliwa mtu kwa nyumba yake, huyo mtu asifanikiwe. Yaani hakutawahi inuka mtoto wa kwake atakaye fanikiwa akalie kiti cha uongozi. Hiyo ina maana kwamba anga imefungwa ya uzao tumbo lako. Natangaza kama mjumbe wa habari njema. Oh, thank you Holy Spirit of God. Nimevunja kila madhabahu, kila kiapo iko kwa anga. Mtu aliyekuambia you can't make it, nimekuja kuvunja madhabahu yake. Nimekuja kutangaza ya kwamba Konia utakubalika. Nimekuja kuondoa historia mbaya. Nimekuja kurarua kila register imeandikwa kwa anga ya Konia, ya kwamba Konia una siku njema, ya kwamba Konia una mke, na hata kama utaoa haitakukataa, hata kama utaolewa itakataa, ya kwamba Konia una siku za baraka. Nimekuja kubadilisha kalenda ya mtu na nitangaza kufaulu kuko. Hapo ndipo Bible inasema katika kitabu cha Wakolosai 2, Wakolosai 2:14, Bible inasema ya kwamba Bwana akisha kuifuta ile hati, yaani iliandikwa Jeremia 22:29, imeandikwa kwa Konia ya kwamba Konia ni chombo kimedharauliwa na ametupwa kwa nchi asiyoijua. Nchi usiyoijua ni kusukumwa mahali ambapo utateseka all the days of your life. Hakuna kitu utashika chema. Sasa historia imeandikwa, ametupwa kwa nchi ya mateso, nchi asiyoijua. Unazungukwa na wingu la kuumia, unazungukwa na wingu la mateso, wingu la mateso, wingu la magonjwa, wingu la laana. Bible inasema andikeni sasa habari za mtu huyu kwamba ana watoto, kwamba atafanikiwa siku zake zote. Na ndio nimekuja tuungane kwa pamoja nitangaze vile Wakolosai chapter 2 and verse 14. Bible inasema akisha kuifuta ile hati ama ile baraka ama ile waraka uliandikwa wa kutushtaki na ulikuwa na hukumu kwetu katika anga ya roho. Wapendwa, nasikia nitangaze in the realm of the spirit. Kuna mtu unanitazama na unanisikiza, umeandikiwa kifo, ninaiondoa katika anga yako ya roho. Nimekuja kurewrite your history, nimekuja kuchange your life, nimekuja kugonga maukuta aliyekuwa pia na nguvu za kipepo, aliyekutolea sacrifice in the realm of the spirit, na akasema hutawahi faulu siku zako zote. Nimepakwa mafuta, niondoe calamity, nifangie uchafu kwa anga yako, niondoe maneno yote. Aliyekulaani nimevunja laana yake, aliyekupiga.
Naondoa vita kuanzia leo. Kabla nimalize ibada ya leo, Konia utakubalika, anga ya mtu itafunguka. Kuna mtu Mungu amekuita lakini haujielewi. You are a woman of God, you are a servant of God, you are a prophetess. Niko hapa nikwambie ya kwamba God has called you. Mungu amekuita na sauti ni kubwa ndani yako. God is calling you. There is a voice. There is a voice of God in your life. Lakini kuna uzito ndani yako. Oh, thank you Jesus. Nasema kuna mwito ndani yako, lakini vita ni kubwa. Umechumbiwa, unatupwa, umeajiriwa ukitupwa, unashika vitu zinakuponyoka, unaanza biashara ukifunga, unaanza ministry zikikataa. God has anointed me. Mungu amenipaka mafuta jioni ya leo nitangaze ya kwamba kuna mwanzo mpya, ya kwamba kuna mlango mpya, kuna njia mpya inafunguka. Na ninakwambia kama unafuata kwa Facebook, tafadhali unaweza ukaungana na mimi. You can share, you can share tafadhali. Unaweza ukashare kwa watu wengi ili tuwe wengi wale wanafuata. Francis Kamau, God bless you. I can see you. Princess Jesse, tafadhali unaweza ukashare ili tupatikane wengi. Pastor Collins, God bless you. Pastor Dennis Wanyama, welcome. Mondest, karibu sana. Tafadhali tunaweza tukashare ili tuwe wengi pale kwa Facebook. Maureen Mutunga, welcome, God bless you. Maureen Mutunga connected, God bless you. Yes, naomba ushare tupatikane kwa watu wengi kwa Facebook. Nirudi kwa point. Konia ni chombo kimedharauliwa. Historia imeandikwa. Nani aliongea? Na ibada, alifanya ibada, akablock milango mbele zako. Uko mbele ni kuzuri, lakini hapa kwa mlango kuna adui amesimama. Waliandika historia mbaya. Mtu alienda kwa mganga na akatoa sacrifice na akasema hutawahi penya. Nimepakwa mafuta kama kuhani wa Mungu na nimekuja kutangaza, ninavunja kila agano mbaya. Walilaani jina lako, na achilia baraka kwa jina, katika jina la Yesu. Nasema walilaani anga yako, walilaani baraka, walisema huwezi penya. Natangaza utapenya. Nimebariki anga yako. Biashara ya mtu inakwenda kufunguliwa, hata kama historia iliandikwa mbaya. Aidha walitoa sacrifice katika anga ya area hiyo, aidha kuna madhabahu iliinuliwa, na ni madhabahu ya kushika wale watu wako na network kubwa, wale wanawake wanaweza wakageuza area. Wamekupiga, wamekunyamazisha kibiashara, wamekunyamazisha kwa anga ya ndoa. Si Mungu amenituma leo nitangaze kwako ya kwamba kuna new beginning, kuna mlango mpya unafunguka mbele zako. Nasema kuna mlango mpya unafunguka mbele zako. Wewe unayenifuatilia, wewe unayenisikiza, maandiko imesema ataifuta ile hati imeandikwa ya kukushtaki. Wakolosai 2:14, akisha kuifuta ile hati iliandikwa. Ilikuwa hati ya kukufunga, ilikuwa hati ya kukuangamiza, ilikuwa barua ya kukushtaki uishi bila watoto. Wamekufunga ukongoe miaka ukiwa mwajiriwa. Ninavunja hiyo madhabahu. Pokea roho ya kujitegemea na kujiajiri. Historia mbaya ikiandikwa katika anga ya roho, hayo maneno huwa inasafiri, inaingia kwa anga yako na inafunga kufanikiwa. Sasa hapo ndipo unakuta unatamani kuendelea, lakini kwa anga yako kuna kisirani iliwekwa, kuna maneno iliongewa, imefunga jina lako, imefunga uzao wa tumbo lako, imefunga destiny yako. Mikono ni mizito, kuna mistari ulichorewa, yale maneno ilipoongewa, mashetani, madhabahu za village, mapepo ya area iliinuka ikachukua hiyo maneno na ikaiactivate katika anga ya roho na ukashindwa kufaulu. Si nimekuja Jioni ya leo niseme mchanga utakukubali. Siri ya kwanza, mchanga ukikukubali, kitu cha kwanza kuonekana ni kuona baraka juu ya watoto wako. Mchanga ukikuachilia na ukukubali, kitu cha pili, cha kwanza ni uzao wa tumbo unakukubali. Namba 2 ni kuona anga yako imefunguka. Utaanza kuona unaweza ingiza gari kwa nyumba yako, utaanza kuona uko na kaploti kako, utaanza kuona unaweza uka own plot Nairobi, unaweza uka own plot kwa hiyo nchi unakaa, kwa hiyo area, kwa hiyo town, kwa hiyo city. Utajipata mchanga ukikuachilia, mambo imeanza kubadilika. Hao watu unaona wanahangaika, mtu anaajiriwa anafutwa, anaajiriwa anafutwa. Shida ni gani? Ni kwa sababu anga yako imefungwa. Mungu amenituma na ujumbe nifungue anga yako ya kiroho. Baada ya ibada hii kuisha, kuna mtu atapewa uwezo wa kuanza kuingia kwa anga ziko juu. Utaanza kushika vitu zikishikika. Nimekuja kuamsha yule mwanabiashara amelala ndani yako. Ninamuactivate leo in the name of Jesus. Nina activate ule pastor. God has called you. Mungu amekuita, lakini kuna uzani, kuna uzito, kuna maneno kwa anga, kuna kisirani kwa anga imekalia ule pastor ako ndani yako. Nimevunja hiyo kiambasa, nasema nimeondoa hiyo vita, nimerarua kila maandishi, ninang'oa kile kilipandwa kwa anga, kile kinakuzuia ili ukubwa usionekane ndani yako. Si ninasema nimeondoa hiyo vita, nimeondoa calamity kwa anga yako. Bible inasemaje kuhusu uzao wa Yakobo? Kuna jamaa hapa anaambiwa na babake ya kwamba Reuben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza. Genesis 49. Wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, uwezo wa malibuko ya uwezo wangu umewapita ndugu zako kwa ukuu, lakini, yani maneno huharibiwa na hiyo neno lakini, lakini umewapita wengine kwa ukuu, lakini umepanda kitanda changu. Sasa unajua, in the realm of the spirit kuna mipaka haustahili kuvuka, kuna mipaka haujaruhusiwa kuvuka, na ukivuka hiyo mipaka unajiangamiza. Ukivuka hiyo mipaka unajilipua kimaisha, ni kujitoa mianga. Kuna mipaka una ruhusa ya kuvuka, maana ukishavuka hiyo mipaka unafunga anga yako. Mpaka wa kwanza ni kupitana na your spiritual authority. Wakati unaenda kinyume na your spiritual authority, umekwaza anga yako, utajifungia. Hiyo ni mpaka haustahili kuruka. Mpaka wa pili, usiwahi cheza na kitu kinaitwa damu, kuavya mimba, kumwaga damu ya mtu, kuua mtu, kulipa pesa mimba itolewe, kuungana mnaua mtu. Hiyo damu ikionja mchanga, kuna kuanga na kisirani itaenda kwa anga, na hizo vitu hufunga anga. Mimi nakueleza ili uelewe. Hizo vitu hufunga anga, kupitana na your authority. Yes, lazima kupatikane na mtu ambaye anaweza akaprotect anga yake, uprotect uhusiano wako na your spiritual authority. Yes, fuata maagizo vizuri. Hawa watu, hawa wazazi wa kiroho wanaweza kosa kukulaani, lakini huyu mtu ndiye ameshika kipenga, huyu mtu ndiye ameshika kifunguo cha maisha yako. Akiklik anaweza kwasa anga yako, akifurahia umepenya. Hapa ndipo unaona anasemaje Yakobo, anamwambia my son, anasemaje Isaka, anamwambia Esau, kama bado unaamini anointing yenye iko ndani yangu, na kama bado una respect uhusiano wangu na wewe, mimi kama babako, this time round enda uwinde uniletee nikule, na nikisha kula nitakubariki. Kwa nini baba atese mtoto hivi? Si asimame tu na mtoto ni wake na ambariki. Lakini angalia, kwa sababu hapa chini kuna vita. Aliinuka Rebeka kwa anga, aliinuka Rebeka akaungana na Yakobo, wakafunga anga ya Esau. Esau hakuipata hiyo baraka.
What is happening? Esau hakujua kupigana vita vya kiroho. Number 2, Esau hakujua kukaa vizuri na babake. Yakobo alikuwa mwerevu, alikuwa anakaa karibu na baba na alikuwa anasikiza kile mama na kile baba anasema. Na Esau, Yakobo alitaka sana kuongea na mama, anamuuliza wakati mlikuwa na baba ulisikia akisemaje? Kuna watu kisirani na kuandama. Wewe ni mtu mkubwa sana. You need a man of God aingie kwa anga yako, atamke vitu nzito, anene baraka, na anga yako utaona ikibadilika. Kuna mtu umekuwa ukifuata ujumbe huu na Bwana ananena nami kabisa kabisa. Kuna mtu ananisikiza hapo. Kuna mtu, wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu amekuita, lakini kutoka mahali umetoka kuna vitu zimefanywa vile walifanyia Konia. Wanasema Konia umedharauliwa, wewe ni chombo ambacho hakina makao, umesukumwa kwa anga ya mang'ang'ano. Na ndio natangaza vile alifanyiwa Esau na Rebeka na Yakobo, hawatakufanyia hivyo. This time round ya Isaka aliangalia akaona Esau amepoteza urithi wa kuzaliwa. Sasa akaamua kumpatia spiritual blessing, na hii kwa sababu amepoteza physical, Isaka ameamua sasa aridhishe mwanae spiritual, na akamwambia kwa sababu ulinyang'anywa kwa chakula, na mimi nipikie nikule nikurudishie. Hakujua ya kwamba anga imekamatwa. Nimekuja kutangaza yeyote yako kwa anga, na alikuwa pia na alisema success kwako itakuwa ni ndoto. Nimevunja kila uovu, nimeng'oa chochote kilipandwa kwako, usije ukafanikiwa. Pokea neema. Pokea neema ya kuinuka tena. Na inua ule mchungaji ako ndani yako. Mungu amekuita. Nimeinua ule simba aliye ndani yako, ainuke sasa. Ule simba wa kike aanze kupambana, aanze kuguruma. Simba ni mtawala. Simba ali nyasi, simba ula nyama, simba halali, simba akilala si mnyama wa kawaida, hawezi kula nyasi. Lazima simba aamke mapema, lazima simba ajielewe, lazima ajue nafasi yake. Nimetumwa na Mungu nitangaze Konia, unakwenda kukubalika. Ninaondoa waraka, ninaondoa barua, naondoa kisirani cha wazazi kwa anga yako katika jina la Yesu. Mtu yoyote alisema hautaendelea, si niko hapa nikwambie utaendelea. Mtu yoyote ako kwa anga yako na alikwambia uwezi ukapenya, niko hapa niseme utapenya katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Njia ya kufungua anga yako, number 1, respect your spiritual father. Hawa wazee wanakuanga na uwezo wa kukuingiza kwa anga za baraka. Yes. Respect your spiritual father. Yes. Make sure uhusiano wako na babako wa kiroho uko sawa. Pambana, lipa gharama. Kuna anga hauwezi enda. Kwa nini baba Yakobo anabariki watoto? Analaani Ruben kwa sababu ya kukosea, lakini anainua mtu anaitwa Yuda. Anamwambia Yuda, wewe ni mwana simba. Hiyo ni kuinua anga ya sun. Sasa hawa watu wanakuanga na uwezo wa kuinua anga yako ili uingie kwa anga. Kuna anga zinaitangwa forbidden realms. Narudia, kuna anga zinaitwa forbidden realms. Na hizo anga hauwezi ukaingia, lazima upate mtu wa kukuingiza kwa hiyo anga. Lazima upate mtu ana uwezo wa kusafiri katika anga yako, arudi nyuma miaka kama 20, aangalie nani alikufunga, aangalie nani alikulaani, aangalie nani alikupiga. Kama Isaka anaondolea mwanae kisirani, lakini inashindikana. Unaona, Ruben amelaaniwa, lakini mtu anaitwa Yuda amebarikiwa. So number 1, respect your spiritual authority, na utaona anga yako imefunguka. Najua unanifuata vizuri. Number 2, be a spiritual fighter in the realm of the spirit. Yesu anasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka wa sasa, ufalme wa mbinguni tunachukua na nguvu.
Mchanga ukikukataa, lazima upambane, lazima ufanye ibada kwa mchanga. Ongelesha mchanga kwa sacrifice zako, inua madhabahu. Hapo ndipo Eliya anaangalia, anaona majamaa wametake over kwa anga na wameanza kusambaza jina ya miungu yake. Elijah akakasirika, akawaambia this time round lazima tupeleke hii miungu yote, tuipeleke mahali pamoja na tuite Mungu, tujue ni Mungu wa nani ataitana na ataitika kwa haraka. Make sure you become a spiritual fighter, a spiritual terrorist in the realm of the spirit. Ukiinuka unakuwa unstoppable. Maombi yako inakuwa maombi ya fire. Unakuwa mtu wa maombi. Una fast, una train yourself to be a prayer fighter. Yes, mtu wa maombi, mtu wa vita, pambana kwa anga, jitengenezee anga yako. Bible inasema Waefeso 6:12, tuko kwa vita na tunapigana na majeshi wambaya katika ulimwengu wa roho. Ni vita dhidi ya wakuu wa giza hili, juu ya wafalume wa giza, juu ya majeshi wa pepo ambaya katika ulimwengu wa roho. Bible inasema chukueni silaha. Na ndio nasema make sure you raise an altar, a good altar. Madhabahu inaweza ikanena kwako. Walipopanda Karmeli walienda, Eliya aliwaambia Mungu haitiki pasipokuwa na dhabihu, na akawaambia nataka kila mtu ainue madhabahu yake, na wakaambiwa fanyeni hivi, kila mtu, mimi mnitafutie dhabihu na nyinyi muwe na yenu. Na tukipanda kwa anga, tunapokwenda kutoa sacrifice, make sure umelipa gharama ya anga yako. Walipoenda kutoa sacrifice hawakuwa wanajua ya kwamba si eti Baali hakuwa anaitikanga, Baali alikuwa anaitika, lakini kile kilifanya Baali ana nguvu siku hiyo ni kwa sababu kumekuja more superior God. Mungu ana uwezo, akanyamazisha hiyo miungu yao. Baali ilikataa kuongea. Natangaza miungu yao this time round, mwezi wa 7 naingia kwa anga yako, natangaza miungu yao, hata ikiongeleshwa ikatae kunena. Nasema miungu yao hata ikiambiwa ikulaani ikatae kuongea, ninapiga madhabahu zao, ninapasua vioo zao. Nasema kila miungu huwa inanena kwa anga ikuzuia usipenye, si tunaibomoa leo. Walichukua Dagoni, walichukua sanduku la agano wakaiweka kwa nyumba ya Dagoni, wakifikiria wameleta miungu imekuwa mbili ndio iwasapoti. Bible inasema wakati Mungu wa Israeli alikasirika, alipiga Dagoni ikaanguka, na akawafuata kwa vitanda zao pia akawatandika. Natangaza jioni ya leo, anga yako na ifunguke. Nasema anga ifunguke. Nimekuja kukustrengthen, nimekuja kukutia nguvu, nimekuja kukuambia ya kwamba time has come, wakati umefika, anga ifunguke na malango ifunguke. Aliyekulaani anakuachilia, aliyekupiga anayesimama mbele. Vile Dagoni ilipigwa ikaanguka, natangaza hiyo nyungu ipasuke. Nasema hiyo nyoka ikatae chakula. Ninakata nyoka zao, nabomoa ile miungu ya kuchongwa mahali popote. Hiyo miungu ndio ufunga anga yako. Usiku wa leo tunapigania anga. Kuna anga ya biashara ya mtu inafunguka, kuna anga ya ndoa inakwenda kufunguka. Kumekuwa na vita, lakini leo nimepakwa mafuta, nitangaze mwanzo mpya, nitangaze amani mahali giza imetawala miaka mingi. Nimekuja kung'oa giza na kuleta baraka. Nimekuja kufungua malango katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Mungu wa Israeli alipoinuka, Dagoni ikalamba mchanga, na historia yote iliyokuwa imeandikwa kwa mchanga ikanyamaza, laana zikakatika.
Network yao ikadisappear, wote wakachanganyikiwa. Kabla waamuke walikuwa na majifu, lakini Israeli nasema walikuwa wote wamechomoka. Niko hapa nikwambie, kabla uamuke asubuhi utakuwa na ripoti nzuri. Milango ilikuwa imefungwa itafunguliwa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. After kurespect man of God, nimesema ya pili, lazima uwe a prayer warrior, lazima uwe mwombezi. Yes. Number 3, lazima ujifundishe kufightia anga yako na sacrifice. Yes, tusidanganyane wapendwa. Kuna wafanyi biashara ambao huwa wanaamuka saa 9 ya usiku wanaenda kwa waganga, na wakienda huko wanatoa sacrifice kwa mapepo zao. Yes, wanatolea, wanaenda kwa waganga kukomboa jini. Anakomboa jini na analipa pesa, anaenda nayo kazini. Hiyo jini anafanya kazi nayo na anarudisha jioni. Wanalipa gharama ili pesa iwakumbali. Tusidanganyane, in the realm of the spirit, ile anga haujalipia gharama hauwezi ukaitawala. Fuatilia kwa Bible, wale wote ambao ni watumishi wa Mungu walilipa gharama kabla Musa, kabla Mungu hajachukua kipawa cha leadership ang'oe kwa Moses aweke ndani ya kijana anaitwa Joshua. Joshua alikuwa amelipa gharama. Joshua alikaa na Moses unyo kwa unyo, day by day, hapa kwa hapa. Joshua alijifunza kusikiza sauti ya Mungu kupitia kwa Musa. Mungu akiongelesha Musa, Joshua ako pale, analipa gharama. Mungu anaambia Gideoni ya kwamba kama unataka kuovercome miungu ya familia lazima ulipe gharama. Yes, Waamuzi 6:25 anaambiwa inua madhabahu. Na mimi niko hapa niwaambie wapendwa, tusidanganyane. Kama haujagharamikia madhabahu yako haitakuwa na nguvu. Na nimesema huwezi ukatawala kwa anga ambayo haujailipia gharama. Zile wakati unaona familia za watu zinatekwa nyara na kuna kuzika kila mwaka, kuna kuzika kila mwaka, ni kwa sababu kuna mtu alienda akachota mchanga, na alipochota mchanga akaongelesha mchanga, nao mchanga ukareact, mchanga ukainua kisirani. Sasa mnajaribu kuenda maombi, mnakuta mambo haibadiliki. Utaombewa na mapasta wengi sana na hakuna kitu kinabadilika. Unajua hata tukitaja mambo ya sacrifice, hata kama ni kwa Facebook, unaonanga viewers wameshuka chini, kwa sababu kitu somo la giving, thank you Holy Spirit of God, somo la giving limepigwa na shetani mwenyewe, linapigwa kutoka kuzimu. Watu walizuiwa wafungwe macho wasije wakaelewa. In the beginning, giving was the key. Kutoa kulikuwa ndio mlango. Hakuna mtu amewahi faulu kwa anga ambaye hakuwa mtu wa kutoa. Abraham, he was a giver. He was an altar builder. Abrahamu alikuwa anainua madhabahu. Isaka alijifunza kwa babake, alikuwa anainua madhabahu. Unaona mpaka Yakobo mahali anaenda kuokolewa na madhabahu ya babu yake, na huku nyuma anafuatwa, anakimbizwa na ndugu yake Esau anataka kumuua. Malaika wa madhabahu ya babake ndio inamwalika. Bible inasema akaiinua upya, akaitia mafuta. Mungu akamwambia utakapoenda kumbuka kupitia Betheli. Kwa nini apitie Betheli? Number 1 ni kutoa sacrifice. Number 2, kutoa sacrifice number 1. Number 2, kurenew covenant yake na Mungu ambayo alifanya kabla aondoke. Listen to me. Angalia, Abraham ni mtu wa kuinua madhabahu. Elijah ni mtu wa kuinua madhabahu. Na hao watu walijua ya kwamba nguvu nyingi zinawapiga zinatoka kwa madhabahu. Ufalme wa giza una mbio kuliko ufalme wa nuru. Wana wa nuru wamefungwa macho wasiwaielewa. Mimi natangaza katika jina la Yesu, hata kama kuna madhabahu ilijengwa mahali umezaliwa na inapigana na wewe, tunaipiga Knockout. Oh, thank you Holy Spirit. Nasema tunaipiga knockout katika jina la Yesu Kristo. Unanifuata kwa Restoration TV, umeona hiyo familia yenu, umeona hatua zako. Nataka uangalie ile siku umewahi toa sacrifice kubwa, either ukasupport mradi wa kanisa, siku hiyo kulikuwa na turnaround. So lazima wakati tunapigania na tunafungua anga zetu, make sure you raise a good altar. Number 2, be a giver. Make sure umegharamikia madhabahu yako. Maandiko inasema mambo ya Walawi chapter number 6 verse 12, moto wa madhabahu utatunzwa wake daima, usizimike, na kuhani alinde moto wa madhabahu na aweke dhabihu yake kwa madhabahu asubuhi, mchana na jioni. Lazima ujifunze kupigania anga yako. Wale watu wanatawala, wao huenda kukonzoti miungu yao. Angalia vile Wahindi wakifungua kazi, Wahindi wakifungua kazi zao, lazima kwanza waende waakishe ubani, na wanaweka miungu yao ya vitunguu saumu, na wanaweka waru na tuvitu twingine twa kuchonga. Angalia Muhindi, Muhindi lazima akifungua. Angalia Mwarabu, kwanza lazima akifungua aingie peke yake, aongeleshe majini, aakishe ubani. Na hao watu huwezi pata ati Muhindi anakulia kwa kazi yake. Huwezi pata woria amejipaka paka sukuma kwa mdomo ati anakulia kazini. Wakristo ndio hatuna hata time ya kwenda kukula, niko kazini. Kama vile watu wanaweza wakaomba nafasi, si watu wanaombanga nafasi, wanaenda kuona watoto wao, maana wanatoka mint, unaomba nafasi kazini. Hata kwa kazi ya Mungu, jifundishe kulipa gharama, lipia madhabahu yako gharama, kwa sababu mtu hutoshana na ile madhabahu aliinua. Usisahau unazungumzia kupigania anga yako, na mtu hutoshana na anga yake. Kuna level hauwezi ukaenda usiposhinda mchanga, usipopambana na madhabahu zile ziliinuliwa kwa mchanga, mchanga ukuachilie. Kuna level, my son, my daughter, my follower, kuna level itakuwa ngumu kuenda. Yes, make sure unalipia anga yako gharama. Yashanda brigaliala kadina kazatu prekalila shikebada radita vakashu kazuprekadia lintuzala shakama kabagamala. Lazima uachiliwe, hata kama wametumia nguvu gani, lazima wakuachilie. Anga yako itaachiliwa. Kuna mbegu mpya already imeanza kuingia kwa anga yako. Kuna malango kwa anga imeanza kufunguka. Nasikia niombee mtu kwa sababu umekuwa ukifuatilia. Lipia anga yako gharama. Make sure umekuwa a good worshipper. Make sure anga yako unaitetea. Make sure umekuwa mtu wa jina zuri. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Point ya mwisho, jifundishe kulea Mungu. Lea Mungu ndani yako. Ishi na Mungu. Usiishi maisha ya kuanguka kuinuka, kuanguka kuinuka. Maana kuna kulea Mungu, unaleta Mungu karibu na wewe na unamulea, unatembea na Mungu mwaka moja, miaka mbili, miaka tatu, anga yako itafunguka. Utaanza kuona zile vitu zinashindanga watu wa kwenu, umeanza kuzishinda. Kisirani itaondoka, utaanza kuona unafanya mambo kwa urahisi. Na ninasikia niombee mtu, maana tulitaja tukasema Konia ana bidii, lakini mchanga uliongeleshwa na ukafunga Konia. Konia ameshindwa kuinuka. Niko hapa sasa niungane na wewe, na wewe uungane na mimi kwa dhabihu. Uingie kwa mfuko utafute sacrifice. Natumia namba ya 0799 37 27 41. Hii ndio ile namba unaweza ukatuma sacrifice yako nayo ili tusupport kipindi, kwa sababu ujumbe tumepewa tupeleke bure, lakini kupeleka injili ni gharama. Nasema ujumbe tulipewa tupeane bure, lakini kuibeba injili kuipeleka ni gharama. And that's why unaona ninakuja kwa Restoration TV na ninataka nipate mtu nikuinulie kiwango, niondoe historia mbaya, nirarue hiyo karatasi iliandikwa, niondoe that demonic case, ni revisit your case. Yes, nirudishe kesi yako kotini na nitangaze haki itendeke, kwa sababu waliokuhukumu walisimama.
Wakakumaliza. Wakolosai 2:14 maandiko inasema waliandika na wakasema kufaulu hautafanikiwa. Ina mashtaka hiyo waraka, ina uadui kwako. Niko hapa niseme inararuka leo, uvita inaondoka, magonjwa inang'oka kwa lazima, laana inakatika. Nasafisha anga ya mtu. Ungana nami ninapoingia kwa maombi, niongeleshe madhabahu ikuachilie mahali walipanda jina lako. Ile nyungu ilipelekwa kwa msitu, ikawekwa maji na wakaiankwa msitu na wakapanda jina lako hapo, wakasema all the days of your life you will never make it. Hapo ndipo unakaribianga milango ya mafanikio, unakuta ni ngumu. Na achilia power, na achilia anointing kutoka hapa kwa Restoration TV, na achilia umbrella ya mafuta juu yako. Nimekuja kuinua maisha yako, ninawapiga wakupigao, aliyekunyamazisha usiwe mtu mkubwa. Naondoa maneno ya Yakobo, natangaza Ruben utaishi. Let Ruben live, let Ruben live. Rubeni utaishi na siku zitakuwa nyingi. Rubeni utaishi na utakuwa na jina kubwa. Rubeni utakuwa na watoto wengi. Rubeni kazi itakukumbali. Nasema Konia, hautakuwa chombo cha kudharauliwa. Wakati umewadia. Konia ufufuke. Kuna mtu alikuua kibiashara, and that's why unaona kung'ang'ana kuko. Niko kwa anga ya mtu. Kuna mtu nasikia katika ulimwengu wa roho. Thank you Jesus. Bwana ananiambia kuna mtu unafuatilia ujumbe huu na umekuwa na maswali kwa moyo, haujui nani alikufunga, haujui wapi ulikosea. Niko hapa nikwambie, God has remembered you, na amenituma kwa niaba yako nifangie uchafu kwa anga, ning'oe ile mbegu alipanda kwa anga yako kutoka kwa hii madhabahu. Na achilia new anointing, na achilia power ikung'oe, ikutoe mahali umefungiwa. Nyungu zinapasuka, madhabahu zinaporomoka, Dagoni inaanguka, Jezebeli anatapika roho yako. O shalebede onkinga breta kingazila mashandola rikakwake kaneto kikonga garerite babaka likakwangwata intenta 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 ikadabraka santo biliana. Unaachiliwa, kuna kitu kinazaliwa, utainuka wakiona. Kwa hiyo level nasema, kwa hiyo street, biashara yako iinuke. Kwa hiyo familia umeolewa, pokea nyota na kukamatisha kijiti cha lilii. Pokea anointing, wewe ndiye mshindi. Nyota yako wataitegemea, utarecover whether they like it or not. I bless you my son, I bless you my daughter, I bless you my follower. Anga inafunguka, malango inafunguka. Nimeondoa kisirani na maneno ile iliwekwa kwa anga yako, ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Oh, rabashakiki katandalia rivela vevesha zabaprila katabina badagali ya shanda ritatala karibitisha zubratela kedbwakali vibate na shederia riko kazwa pili mata. Unainuka tena. Oh yes Lord, yo yes Lord, yes. Naona kuna kitu kinazaliwa, kuna malaika anaingia kwa nyumba. Yes, hiyo case Bwana anaiondoa. Ugonjwa inaondoka, kutokwa na damu kuna kauka, case inaondolewa. Hiyo vita iko kwa ndoa inaondoka. Nasema hiyo case ya shamba inaondoka. Nasema wewe umekuwa ukidharauliwa na watu, Bwana amekukumbuka. Pokea historia mpya. Thank you Jesus. Hata kama walikufunga, nimeingia kwa anga yako, nimeuproot hiyo kitu waliweka kwako na nimeachilia new spirit. Kufaulu ni sehemu yako. Naomba nikuingize sasa kwa anga. Nimekwambia hauwezi ukatawala kwa ile anga haujailipia gharama. Na nataka niongoze mtu utoe sacrifice yako, na nimekuja hapa na kikapu, nimekuja hapa na kikapu cha 0799 372 741. Nataka unisupport kwa sababu kipindi hiki tunalipia pesa, na nataka nipate mtu unaweza ukasupport kipindi hiki, unaweza ukasimama nami. Leo tuko Leo tuko day 4 ya mwezi huu wa saba, na unaweza ukatuma sacrifice ya number 4, unaweza ukatuma 4,444, pia unaweza ukatuma shilingi 400, unaweza ukatuma shilingi 240, unaweza ukatuma 100, unaweza ukatuma 44, maana leo ni day 4. Nataka nipate mtu unaweza ukasimama nami kwa kipindi hiki na mimi niingie kwa anga yako na nikutamkie baraka. Na nimeona kuna mtu ameingia. Bwana Yesu akubariki sana, mtu wa Mungu, Mondest Mwita, may the Lord God bless you. Sadaka yako imeingia, anga yako na ifunguke, na Bwana akubariki na akutendee wema. Jafeth Mutua, naingia kwa anga yako, nimekutamkia baraka. Natangaza kinachopiga watu akitakupiga. Naongojea mtu aingie, niingie kwa anga yake, ni deposit kitu kwa anga. Hata kama walisema huwezi enda, unasonga kwa lazima. Vile ndege huwa inakimbia chini, na ikikimbia chini mchanga inakubali, inaachilia ndege inaenda. Ninakuona hata wewe unaenda kuamuka, whether they like it or not. Kibiashara unainuka. Na ngojea sadaka zako. Unaweza ukatuma hapo kwa 0799 372 741, 0799 37 27 41. Hiyo ndio namba ile unaweza ukatuma sacrifice yako nayo. Restoration TV, kipindi hiki tunalipia na tumeanza leo, na nataka nipate covenant partners, wale ambao watakuwa wakinisupport, na Bwana atakubariki. Ukisimama na kazi ya Mungu, Bwana naye atakubariki. Tuma tu sadaka yoyote ile uko nayo na Bwana atakubariki, hata kama ni ya shilingi 4. Leo tuko siku ya 4. Sadaka ile unatuma Bwana ataikubali. Vivian, may the Lord God bless you. Sadaka yako imefika, milango ikakufungukie, milango ikakufungukie. Niko hapa na kuongojea na kuongojea. Historia yako lazima ibadilike. Apostle James, may the Lord God bless you. I can see you. Yes, Pastor Dennis, God bless you. Unaweza ukatuma sacrifice yako, ikishafika nitakutamkia baraka hapa. Nitataja kitu, nitatuma neno, nitatuma neno kwa anga yako na utaona mambo ikibadilika. Anga yako itatetewa na sacrifice. Fungua anga yako, simama na kipindi hiki cha Restoration TV na Bwana atakubariki. Malango inaendelea kufunguka kwa watu, watu naona wanaendelea kuingia na kungoja na kungoja na kungoja uingie, na Bwana akubariki. Malango inafunguka na kuna njia ya mtu inaendelea kufunguka ukiwa hapo kwa nyumba. Najua waliambia Konia, Konia tumemalizana na wewe na uwezi ukaenda mbali, na mimi niko hapa nitangaze Konia na faulu. Nimekuja kubariki anga ya Konia. Yes, wakati damu imeguza mchanga, Kaini alilaaniwa, aliambiwa chochote utanguza kinageuka kuwa miiba. Niko hapa, miiba ni roho ya kuonewa, uchungu, maumivu, kuzungukwa na watu wa kukuumiza. Si niko hapa nifangie hizo vitu na uchafu kwa anga yako, na ndio nakuongojea. Ile namba natumia hapa ni 0799 0799 37 27 41, 0799 37 27 41. Hiyo ndio namba, hiyo ndio namba. Wale wanafuata kwa TV nadhani unaweza ukaona hiyo namba. Tafadhali unaweza ukatuma sacrifice yako hapo Pastor Dennis, na mambo inakuwa mazuri. Naona wengi wanafuata, malango inaendelea kufunguka already na njia zinaendelea kufunguka. Na kuona sana, na kuona sana Maureen, Maureen Mutua, may the Lord God bless you. Sadaka yako imefika, milango yako iendelee kufunguka. Ukituma sadaka unaweza ukaiongeza shilingi 4 hapo, kwa sababu leo ni tarehe 4 ya mwezi wa saba, tarehe 4 ya mwezi wa saba. So unaweza ukatuma sadaka yako hapo kwa 0799 372 741. Wakati Bible inazungumza katika kitabu cha Psalms 50 mstari wa 5 inasema, nikusanyie wacha Mungu wangu watakaofanya agano nami kwa dhabihu, nami nitaamuru mbingu ipeane haki yao. Anytime your sacrifice imeguza madhabahu, hiyo madhabahu huwa ina react kwa anga yako na inapeana haki yako.
Na ndio naendelea kukufuata msikilizaji wangu na mfuasi wangu wa Facebook na Restoration TV. Yes, nimeona Javeth Mutua, God bless you. Umeingia na sadaka zako. Maureen Mutua, may the Lord God bless you. Anga yako ifunguke na njia zako ziendelee kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo. Fuata ujumbe huu na najua ya kwamba utabarikiwa. Kanisa letu tunapatikana pale Kayole Junction. Ninapomalizia, tunapatikana Kayole Junction. Kayole Junction kuna petrol station inaitwa Total Energies. Ingia na mkono ya right kwa hapo tu, ukipita Total ingia na hiyo barabara 100 meters, geuka tena mkono ya right, kuna kabarabara kanaingia Kayole 1. Enda tena 100 meters, mkono yako ya right utaona kanisa iko na kibao kubwa hapo mahali trucks za kubeba, mahali trucks za kubeba changarawe huwa zinazungukia. Kanisa letu liko hapo, ni kubwa, tunapatikana hapo kila siku ya Tuesday na Thursday. Niko na ibada ya deliverance kuanzia saa 4 tunasukuma mpaka saa 4 mpaka saa 11 ya jioni, Tuesday na Thursday. Siku ya kuona watu ni hiyo hiyo Tuesday na Thursday. Kabla tuanze deliverance service huwa ninaonana na watu, so make sure umekuja umepatana na mimi, na Bwana Yesu atakubariki na kukutenda wema. Kwa leo wacha tufike hapo. May the Lord God bless you. Bado naona watu wanaendelea kuingia. Asante sana, nimeona sadaka zako. Lucy Musando, Lucy Musando, God bless you. Sadaka yako imefika already. Nikitoka kwa Lucy Musando, nimeona Maureen, nilikuwa nimekutaja. May the Lord God bless you. Yes, Lois Osando. Yes, Lois Osando, Bwana Yesu akubariki, sadaka yako imefika. Tuendelee kuingia maana ni gali na wangojea kipindi. Ujumbe tunapeleka bure, ujumbe kazi hii mahubiri tunapeana bure, lakini kupeleka injili ni gharama. Tulipewa bure, tupeane bure, lakini kuibeba injili ni gharama. Kipindi tunalipia. So simama na mimi na Bwana Yesu akubariki. Make sure umetutembelea kwa kanisa Kayole Junction. Namba ile ambayo unaweza ukatumia, namba ile unaweza ukatumia ni 07 99 37 27 41. Wacha nikupatie ka clip kidogo. Anga ya mtu huwa inategemea na mahali umezaliwa. Sikia hii. Huwezi ukaingia kwa ile anga ambayo babako hajaingia. Na kama hiyo anga utaiingia, lazima uipiganie. Madhabahu yenye ulikuta mahali umezaliwa, kama wewe hautailipia gharama, nisikize, madhabahu ile ulikuta kwenu, kama hautainua madhabahu yako, hiyo madhabahu ya hapo kwenu ndio huwa inaendelea kukucontrol. Sijui kama unanisikia. Na ndio naona kunazaliwa watu wana nyota kubwa, lakini kwa sababu hawajawahi inua madhabahu zao, madhabahu za hiyo familia inaendelea kuwapiga. Na unakuta kuna anga na level hautaenda. Kwa sababu gani? Ile altar ulikuta pale umezaliwa ndio inakusumbua. Kwa nini Konia ateseke? Kwa sababu Bible inasema Konia ni chombo kimedharauliwa na ametupwa katika nchi ya mahangaiko na mateso. Kuna watu bidii ni kubwa, lakini you can't enjoy the fruit of your labor. You can't eat the fruit of your labor. Why? Madhabahu ya mahali umetoka ni nzito sana. Ina fight your success, ina fight destiny yako, ina fight familia yako, ina fight jamii yako, ina fight watoto wako. And that's why niko hapa nikuambie, mahali popote walikufungia, nimetumwa na Mungu na ujumbe mfupi ya kwamba anga yako niifungue. Wale walichukua kufuli na wakalock na wakasema tumemalizana na yeye. Mmoja alichukua kufuli akaandika majina yako na kila kitu cha kwako na akalock Hiyo kufuli na akatupa kwa bahari. Nafuata hiyo kufuli, ninaikata, ninafungua nafsi yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa secret iko hapa. Ukitaka kuinuka, number 3 nilisema make sure after you raise your altar umelipa gharama ya madhabahu yako. Sijui kama unanielewa. Yes, madhabahu yako lazima uilipie gharama na utaona ukifanikiwa. Point ya mwisho ninapomalizia, naendelea kuongojea watu kwa sababu naona watu wanaendelea kuingia. Yes, nilikuwa nimeona Lois Osando ameingia na kungoja wewe. Point ya mwisho ninapoendelea kumalizia, wakati tunaendelea kupigania anga yako, make sure you destroy that family enemy. Kuna wale wanaitangwa family enemy, adui wa jamii yenu, adui wa familia yako. Adui wa familia anaweza kuwa ni ule mganga ambaye aliinua madhabahu, aidha anatumia white witchcraft ama anatumia red witchcraft ama anatumia black witchcraft. Mtu kama huyo akiwa kwa familia, ata make sure kwa familia anakula mtu kila wakati, anakula mtu, yaani mnazika kila mwaka. Kwa sababu gani? Kuna family enemy. Family enemy anaweza kuwa ni kansa. Make sure you deal with that family enemy. Usipoondoa adui wa jamii, Daudi alijua kabla sijakalia kiti cha uongozi lazima kwanza nimalizane na adui wa Israeli. Alijua nikienda kukalia kiti niitwe mfalme na sijaua Goliathi, huyu mtu atanitesa. Na ni ukweli, maana baada ya kuua Goliathi, Bible inasema alipokalia kiti, miaka ikisongasonga, mandugu wa Goliathi waliamuka na wakasema, tuongojee Daudi siku moja akienda vitani, wakati atakuwa amepigana na ameshindwa, tumuinukie, tumpige, tumuue. Na Bible inasema siku moja wakakuja wakakuta kweli Daudi amechoka na ametoka vitani. Kabla wamwangamize, Bible inasema kukainuka vijana watatu wakatandika au madugu ya Goliathi wakawaangamiza. Leo nasimama kama kuhani kwa anga yako, natangaza that family enemy. I kill that enemy, any family giant, any family python, I break you. I kill that python. I break the power of that dragon. Ninaangusha huyo Dagon wa familia yenu. Nasema huyo Jezebeli tunamukata kichwa katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuangamiza family enemy. Nasema pokea neema ya kumtandika wanaopigana na wewe. That family enemy anaweza kuwa ni sickness, nimempiga knockout. Anaweza kuwa ni laana, nampiga knockout. Anaweza kuwa family enemy ataki ndoa, na muondoa mbele zako. Pokea roho ya kuolewa. Family enemy anaweza kuwa alisema mtasoma na hamtapata kazi. Si niko hapa niseme ya kwamba pokea roho ya kuovercome that family enemy. Adui aondoke na aangamie. Yes. Naendelea ku wind up. Namba ile natumia, nilisema tuingie kwa madhabahu na tuondoe hawa maadui na dhabihu zetu. Nataka unisapoti. Namba ni 0799. Nimekuwekea hapo kwa wale mnafuatilia kwa TV, kwa Restoration TV. Namba ni 0799 37 27 41. 0799 37 27 41. Nataka utume sacrifice na unisapoti, na Bwana atumie hiyo dhabihu, hata kama ni shilingi 4, Mungu aitumie na apige family enemy. Yes, leo ni siku ya 4 ya mwezi wa 7. Naomba nipate tu watu wawili, unaweza ukasimamisha dhabihu. Watu tu wawili, dhabihu ya 1,044. Wengine wawili unaweza ukasimama na dhabihu tu ya shilingi 544. Na wengine watatu unaweza ukatuma sacrifice yako ya shilingi 44. Na Bwana akubariki na kuongojea. Let your sacrifice be accepted. Kwa wale wengine, tuma sadaka yoyote uko nayo, tu support kipindi, tuendelee kuingia kwa hewa.
Tufikie watu wengi na Bwana atakubariki. Naendelea kuwabariki watu. Modest Mwita Magaiwa, the Lord God bless you. Sacrifice yako already imefika kwa madhabahu. Madhabahu haya na ikutetee na anga yako ifunguke. Jafeth Mutua, naingia kwa anga yako, nimetandika wale wanaopigana na wewe na nimewaondoa, malango yako ifunguke. Yes. Maureen Mutua, natangaza hiyo kisirani iko hapo kazini, nimeiondoa mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Pokea mlango ulio wazi, sacrifice zako already zimefika. Yes. Lois, naingia kwa anga yako, natangaza kuna roho imekuwa ikipigana na watu hapo kwenu nyumbani. Natangaza hiyo vita na ikuondokee katika jina la Yesu Kristo. Una maswali mingi kwa moyo, Bwana ananiambia hiyo vita unapigana anaiondoa usiku wa leo. Kesho yako itakuwa kubwa sana katika jina la Yesu Kristo. Naendelea kuongojea watu waingie huko kwa Facebook na kuona Geoffrey Gige. Yes, unaweza ukatuma sacrifice yako. Bwana akubariki. Pastor Dennis, God bless you. Yes, watu ni wengi wanafuata. Yes, James Mudhui, God bless you. Waya Kianzinda, may the Lord God bless you. Lucy Oveti watching, the Lord God bless you. Evangelist Alex Kitili, God bless you. Yes, Maureen Mutunga, watu wameanza kutuma sadaka. Tuma sadaka yako na ingojea, na Bwana akubariki. Jiconnect. Collins Kisa, Pastor, God bless you. Bwana akutende wema. Princess Jesse, anga yako ifunguke, usiwahi ng'ang'ana tena, milango yako iwe wazi katika jina la Yesu Kristo. Watu wanaendelea kuingia. Simama na kipindi hiki na Bwana Yesu atakubariki. Kipindi cha leo kinafika hapo. Ungana nami na wale ambao utakuta kipindi hiki, tafadhali fuatilia vizuri na usimamishe sacrifice yako na Bwana atakubariki. Ungana nami nikutamkie baraka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na bariki mtazamaji wangu wa Restoration TV na mfuasi wangu wa Facebook. Naachilia mlango ulio wazi. Naingia kwa anga yako, nimeondoa kisirani. Ile vita umekuwa ukipigana naiondoa. Naua huyo Jezebel, naondoa that Dagon, nimempiga knockout huyo Dagoni. Nafangia kisirani kwa anga, nang'oa miiba iliyopandwa barabarani yako. Nasema kisirani waliongea na mdomo ikaingia kwa anga, kwa biashara imekufuruga, umeshindwa kusimama, nimeipiga. Pokea roho mpya ya kuinuka, pokea jina mpya. Natangaza mwezi wa 7 ukukumbali. Malango ile ilikuwa imefungwa, leo nimeifungua. Neema ya Yesu Kristo na ikubebe. Shalom, may the Lord God bless you. Tupatane kanisani ATG Kayole Junction, nyuma ya kwa barabara ya kuingia Kayole 1. Ingia hapo 100 meters mkono ya right, utaona kanisa la ATG Deliverance Chapel. Mimi naitwa Reverend John Mwendwa Kivoya. Tupatane tena siku kama ya leo, masaa kama haya, na Bwana atakubariki. Shalom, may the Lord God bless you. You are blessed. Amen and amen.
Reverend John Mwendwa wa kanisa la ATG Deliverance Chapel Kayole Junction anawaletea kipindi cha Sauti ya Tumaini kila siku ya Jumanne saa 1:30 hadi saa 2:15 usiku. Jiunge nasi kanisani ATG Chapel Kayole Junction, njia ya kuingia Kayole karibu na afisi ya chief kwa uwanja wa kumwaga changarawe. Upokee ibada za ukombozi na uponyaji kila Jumanne saa 4 asubuhi hadi saa 10 jioni na ibada ya unabii na ukombozi kila Alhamisi saa 4 asubuhi hadi saa 10 jioni. Jumapili ibada ya kwanza Leaders Service huanza saa 12 asubuhi hadi saa 2 asubuhi. Ibada ya pili ya Youth Service huanza saa 2 asubuhi hadi saa 3 asubuhi. Ibada ya tatu hung'oa nanga saa 3 asubuhi hadi saa 5 asubuhi, ikimalizia na ibada ya ukombozi na uponyaji kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 9 alasiri. Kuonana one on one na Reverend John Mwendwa ni kila Jumanne hadi Alhamisi saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Fuatilia ibada zetu kwenye mitandao ya kijamii, Facebook page Reverend John Mwendwa, na uwasiliana naye kwenye WhatsApp 0724 634 098. Hudhuria na ushiriki ibada hizi uone nguvu za Mungu zinavyofanya kazi kwenye ukombozi, uponyaji, unabii na kufunguliwa. Kwa Kwa mawasiliano zaidi tumia nambari ya simu 0799 372741, 0799 372741. Nyote mwaka.